Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwa majina naitwa Esther Isaya Emmanuel, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya wanawake ambayo tumeipa jina la Mbulu Women's Gala. Inafahamika hivyo mpaka sasa. Lengo lake ni kuwakutanisha wanawake wote wa mji wa Mbulu kutoka kila kona kwa ajili ya kujumuika pamoja. Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kuwafahamisha wanawake wote wa mji wa Mbulu, wadau pamoja na wanaume wote walioko katika mji wa Mbulu na viunga vyake kwamba tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025 tunatarajia kuwa na tukio kubwa, tukio letu sisi wanawake pamoja na wasichana ambao tupo katika mji wa Mbulu. Tutakutana katika ukumbi wa WAWATA kuanzia saa 12 jioni. Lengo hasa ni kuwakutanisha wanawake ili tuweze kujifunza mambo ambayo wakati mwingine hatupati muda wa kuyazungumza kwa pamoja. Tunatarajia kuwa na wanawake kutoka kwenye kila taasisi, kutoka kwenye wanawake wajasiriamali, wanawake ambao wameajiriwa kwenye taasisi binafsi, kwenye mashirika ya taasisi binafsi na za serikali. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na wanawake wa kila aina, watu wazima pamoja na vijana. Lakini siku hiyo tunatarajia kuwa na mtoa mada ambaye anafahamika kwa jina la Irene Mbowe, wengi wanamfahamu kama Kungwi, anajitambulisha kama Mama Junior, anafahamika pia kama Mama Neema. Kwa hiyo tunatarajia kuwa naye ndani ya mji wa Mbulu kwa ajili ya kutuelezea na kutufundisha zaidi mambo mbalimbali yanayohusu wanawake. Kikubwa zaidi atazungumzia uwezo uliopo ndani ya mwanamke. Mwanamke ana uwezo mkubwa na yamkini wanawake wengi hawajaweza kulitambua hilo na hawalijui. Kwa hiyo tutazungumza mengi ikiwa ni pamoja na burudani mbalimbali, tutakuwa na chakula, lakini pia hatutasahau kuwapongeza wanawake wenzetu ambao wamekuwa wakipambana sana katika ujasiriamali. Tunafahamu wanawake wengi ni wapambanaji, lakini utoaji wa tuzo una maana ya kuwatambua, kuwathamini na kuchochea zaidi maendeleo na jitihada ili hata wanawake wengine waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutatoa tuzo katika vipengele ambavyo tumekuwa tukiviposti: mama lishe bora, saluni bora, makeup artist, tuna tuzo ya fundi. Kwa hiyo wanawake hao watapewa tuzo na mheshimiwa mgeni rasmi usiku huo.
Okay, kwa majina naitwa Winfrida Patrick, ni mkatibu kwenye kamati hii ya maandalizi ya usiku wa mwanamke katika mji wa Mbulu. Kama alivyotangulia kueleza mwenyekiti, katika shughuli yetu ambayo tutaifanya tarehe 5 usiku katika ukumbi wa WAWATA, tutakuwa na wanawake wote wa mji wa Mbulu. Tutakutana kwa ajili ya kufurahi, kupongezana, kushirikishana mambo mbalimbali ambayo yanatuhusu ili kuweza kuendelea kuhakikisha mwanamke anafika mbali katika nyanja zote. Na katika shughuli yetu hiyo tutakuwa na mambo tofauti tofauti. Kwanza, kikubwa kabisa tumesema tutakuwa na mgeni ambaye atakuwa mzungumzaji wa usiku huo kama alivyotaja mwenyekiti. Tutakuwa na kundi lao Irene Mbowe. Nafikiri huyu mama mnamjua, ni mtu maarufu sana. Tumemwamini, tumempa hii nafasi ya kuja kuongea na wanawake wa Mbulu. Tunaomba mumpokee, wanawake tutoke kwa wingi, tuje tumsikilize akitushirikisha mambo mbalimbali yanayotuhusu. Pia tutakuwa na jambo lingine kubwa kabisa la tuzo kwa wale ambao watakuwa wameshinda. Najua mnafahamu kuna mchakato wa kupiga kura kwa categories zile ambazo zimeainishwa. Tunawaomba washiriki waendelee kuomba kura. Mchakato unafungwa rasmi tarehe 28.
Kwa hiyo waendelee kupiga kura, muda bado mpaka tutakapofunga tarehe 28 saa 6 usiku zoezi litasitishwa ili tuweze kuendelea na maandalizi mengine. Lakini pia tutakuwa na burudani na mambo mbalimbali ambayo pia yatakuwepo kwa ajili ya kufanya usiku uwe maalum na wenye kuleta raha kwa wanawake wa mji wa Mbulu. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wote wanaoweza kusapoti tukio hili, tunaomba waendelee kutusapoti katika kuandaa, lakini pia kwa wanawake tunawaomba waendelee kununua tiketi katika vituo ambavyo vimeainishwa, lakini wajiandae, kwa maana siku hiyo tunataka wamama wapendeze, watoke vizuri. Yani mji wa Mbulu tunataka siku hiyo utikisike, wamama wa Mbulu watoke kinamna fulani ambao watu watasema yes, hii ni siku ya wanawake. Kwa hiyo dress code yetu au rangi ya nguo ya shughuli yetu ni nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo tunaomba tafadhali sana tuzingatie hilo. Kama huna nguo nyeusi au nyeupe, tafuta. Siku hiyo tutapenda kuona watu wote wapo ndani ya dress code ambayo tumeiainisha. Lakini pia tunahamasisha zaidi pia kwa wadau, jamani, tunaomba mtushike mkono kwa sababu kuandaa event inahitaji sana support ya wadau. Ni event kidogo ambayo inahitaji vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba kwa wanaosikia, hata kama sio mwanamke, kina baba, tunaomba msapoti jambo letu kwa kutuchangia ili tuweze kufanya siku ya wanawake iwe nzuri na yenye kupendeza, lakini tuache kumbukumbu ambazo zitadumu vizazi kwa vizazi. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Venita Donald, ni mhasibu wa shughuli. Hapa ukiangalia mkononi kwangu nina tiketi. Hizi tiketi ndo kama kiingilio siku ya shughuli yetu. Zinauzwa shilingi 30,000 kwa tiketi moja, ambayo ni sawa na mtu mmoja. Kwa hiyo ninawaomba wanawake wote, wa baba wote ambao watahusika na shughuli, yani baba unaweza kumnunulia binti yako, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza, maanake binti ni mwanamke wa baadaye. Kwa hiyo tunaomba mnunue tiketi jamani, tiketi ni chache na nadhani zinakaribia kuisha na hatuta printi zingine. Kwa hiyo zilizopo ambazo zimebaki tunaomba tuzimalizie, kwa sababu tayari tumeshaanza kuziuza na watu wanazishambulia. Naomba sana kila mtu anunue tiketi yake mapema, na shughuli yetu itakuwa saa 12 kamili tarehe 5 mwezi wa 3. Tiketi hizi zitapatikana kwenye vituo vifuatavyo: kwa Mama Kambu, nadhani anafahamika. Kuna dada mmoja anaitwa Esther ambaye ndio mwenyekiti wetu, yuko halmashauri pale. Kuna Winnie ambaye ni katibu wetu, ukikutana naye atakupatia tiketi. Kuna Tasiana Saloon ipo karibu na kigorofa pale
46.
namba 46. Pia kuna Mama Masawe, Mama Masawe. Kuna Benadeta ambaye anapatikana KKT. Kuna Agata Saloon ambapo nadhani wanawake wengi wa Mbulu tunachora kucha nini, saluni nzuri iko pale, kwa hiyo tunaweza tukapata tiketi hizi. Kuna Mwalimu Makoe na kuna Dora ambaye anapatikana hospitali ya wilaya ya Mbulu. Pia hata mimi pia nauza tiketi hizi, utakaponiona tu nunua tiketi yako mapema. Asante.